Therefore, we should allow also kiongozi kijana mwenzetu kama Winnie Odinga aweze pia kukuja hapa kuweza kutumikia hii chama kwa capacity ya deputy party leader. Whether they are going to make her the fourth deputy party leader, sawa. Kama watakuja kutoa mwingine, mwingine aingie, sawa. If they are going to subject all the deputy party leaders to election so that pia Winnie apate nafasi yake, sawa. Lakini sisi kama vijana ndani ya chama cha ODM tungependa kuona the spirit of Raila Amolo Odinga ikitulia ili mtoto wake mmoja pia apewe nafasi ya kufanyia hii kazi chama. Hatuwezi kuwa hapa leo ati Oketch Salah amekuwa mtoto wa Raila Odinga and he's speaking on behalf of all the children of Raila Odinga more than Winnie Odinga. And kila mtu anaota ndoto, oh, Raila ameniambia hivi, Raila. When Raila was dying, he was with Winnie Odinga. If truly we are honest, let us allow Winnie Odinga also to take part in this party. That's all we need to do. Na tuache hii mambo ya kutumia goons and any other Tom, Dick and Harry in town kuzungumzia mambo ya chama. Kwa hivyo Edwin Sifuna remains the Secretary General of chama cha ODM. Oburu Odinga remains the party leader. George Aladwa remains the party chairperson hapa Nairobi. Na tukitaka kufanya hii mambo mengi, na tuache hizi sarakasi na hizo, najua kuna njaa mingi Mr. President, lakini tusilete confusion kwa hii chama kwa kuruhusu all your followers kuanza kutumia mtu yoyote hapa town kuanza kubweka na kuleta confusion ndani ya chama cha ODM. So I can start? I think my name is Simon Awene, ama watu wananijua kama Andruli Karura 3 ama Team Reset Nairobi. And mimi ni aspiring youth leader ODM Nairobi County. Na nashukuru Mungu sana. I think we are having our election soon hii January. Na nataka niongelee mambo mawili matatu concerning the whole issues and whole hullabaloos that are ongoing in ODM as a party. Number one, nimeona vijana wengine hapa Nairobi, hapa town, wakitokea na statements zao tu kivyao after the party ODM Secretary General Edwin Sifuna kutoa maoni yake kule Murang'a in a funeral, during the funeral of the mother of Mheshimiwa Gakuya. Number one, ODM means the Orange Democratic Movement. And in our party, it is true everyone is orange. It is true everyone is a movement. Sifuna is a movement in orange and any other person mwenye tunaona kwa chama. The only problem that I want to talk about is the problem that is in D. Before Raila Odinga akufe, aliacha kila mtu atumie the word D. Na kila mtu akapewa the democracy. Akona democracy ya kuongea venye yeye anataka. So long as whatever he's speaking, he's speaking and pulling towards making ODM vibrant na kuweka ODM ikuwe at least a visible party anywhere in the country. Kwa hivyo number one, vijana kujitokeza hapa town kwanza kusema oh, because Sifuna aliongea mambo ya, alipeana opinion yake somewhere, ati sasa wao watatoka kwenda kutoa Sifuna mbio. Hiyo kwanza ni ushenzi na ni ujinga na ni upumbavu, ni usangwenya, ni akili ingine ya is a begging mentality because they are speaking to please somebody here maybe in town. Those are someone's dogs. They don't belong, those are not the sentiments of the ODM. In ODM as a party, there is a way we receive our signals. Ndio uweze kuongea, lazima pengine umepata orders kutoka kwa chairman wako hapa Nairobi, and the chairman is Aladwa, and Aladwa is silent. Umepata maybe orders kutoka kwa national chair, that is Gladys Wanga, and Gladys Wanga is silent. Umepata orders kutoka kwa party leader or deputy party leader, Oburu is silent, Abdul Swamad is silent, Simba Arati is silent. Hawa vijana wakianza kurukaruka hapa town, hizi statement wanatoa wapi? And that's why I want to say two things. Before Raila Odinga akufe, there are two statements alikuwa ameongelea. One, alikuwa ameongelea one that we are in broad based until 2027. Kwa hivyo kitu ya kwanza sisi kama wanachama cha ODM lazima tu agree that we are in broad based until 2027. But again, the people wenye waliingia kwa broad based government walianza kutoka na statements zingine yenye watu wajaongea kama chama ya kusema two term. Two term was never an agreement. It was never a conversation anywhere. And that's why baba alikuja akauliza the second statement ya kwamba who told you that ODM is not going to fill a presidential candidate in 2027? And again, the people who are believing in that statement Hawezi kuja tena kutuambia mambo ya one term na mambo mengine. So the only thing that we are still calling upon is since baba apotee ama since Raila Odinga's demise, mpaka wa leo chama cha ODM hatujai kuwa na kikao cha National Delegation Council. Kwa hivyo hakuna mswada yoyote kama party tumeipitisha. And number one, kama mtu anatoka na statement zake zingine, those are different opinions and they are all allowed within the ODM as a party, mtu yoyote kutoa maoni yake. Now when we will meet, when the National Governing Council yenye iko huko juu watakaa chini kupitisha mswada kama hizo, they will need the National Delegation Council to sit and come and ratify the all issues. Kwa hivyo mpaka wa leo kila mtu ako na maoni ya kutoa statements, lakini hakuna mtu mwenye ako na audacity ya kuthreaten the Secretary General wa chama cha ODM. Ati wewe unaongea hapa just because the other day ulionekana kama umekaa hapo town ukameet na the people from the UDA party. For example, the Raymond Omolo is a very close friend of ODM. Hatukatai ni moja yetu huko. Maybe by birth, but not by registration. By birth is a Luo, but by party registration is an UDA member. Kwa hivyo mtu yeyote ana meet na Raymond Omolo in town, anampatia do, alafu anakuja ku make statements sijui two term bila condition, au sijui tutakimbiza Edwin Sifuna mbio. Huyo ni sangwenya. Those are goon mentality. ODM hatujafika kiwango yenye tunazungumziwa na magoons. Goons huwa tunaenda kufanya kazi yetu hapa town, kwa sababu pia kila mtu akona kazi yake. Wakati wa demonstration anafungua njia na vitu zingine mingi. For now it is time for leadership, na tutaki confusion. Kama wewe ni sangwenya na unaanza kukata doo huko, unafanya mambo zako zingine huko, tafadhali hatutaki kuchukua orders from any other person. And the last but not least ni I really pity the President of the Republic of Kenya, because the president amekuwa member wa chama cha ODM, and you know how ODM works. We are a well structured political party from grassroots, from polling station tuna chairman, kuna secretary, up mpaka the national level. Kwa hivyo wewe Mr. President, if truly you need ODM for your re-election, tafadhali tunakuomba kwa heshima, anza kutumia the structures wa chama cha ODM hapa Nairobi and any other county in the Republic of Kenya. Hivyo ndo tutakuwa na mazungumzo, hivyo tutakuwa tunafanya kazi kama broad based partners. But there is no way that anybody here in town akisema two term, huyu anapewa 1 million, enda uite vijana. Hizi 1 million zinaua vijana. Vijana wanapigana hapa town left, right and center. Juzi youths walikuwa wanatembea all constituencies together. Today after 1 million kila mtu aendi constituency ya mwingine. And all these things are happening just because somebody is saying one term, two term. We don't want to work like that. To make the all also issue kuwe rahisi sana, we are also calling upon the ODM as a party waweze kukaa chini from the National Governing Council. Leo ni birthday ya Raila Amolo Odinga. And the only gift, and I will still repeat, the only gift naweza patia baba mahali amelala kule ni kuruhusu pia moja ya wale watoto amelea, amezaa yeye mwenyewe kama mzazi, pia aweze kuparticipate or kupartake in the democracy that he has fought for. Therefore, we should allow also kiongozi kijana mwenzetu kama Winnie Odinga aweze pia kukuja hapa kuweza kutumikia hii chama kwa capacity ya deputy party leader. Whether they are going to make her the fourth deputy party leader, sawa. Kama watakuja kutoa mwingine, mwingine aingie, sawa. If they are going to subject all the deputy party leaders to election so that pia Winnie apate nafasi yake, sawa. Lakini sisi kama vijana ndani ya chama cha ODM tungependa kuona the spirit of Raila Amolo Odinga ikitulia ili mtoto wake mmoja pia apewe nafasi ya kufanyia hii kazi chama. Hatuwezi kuwa hapa leo ati Oketch Salah amekuwa mtoto wa Raila Odinga and he's speaking on behalf of all the children of Raila Odinga more than Winnie Odinga. And kila mtu anaota ndoto, oh, Raila ameniambia hivi, Raila. When Raila was dying, he was with Winnie Odinga. If truly we are honest, let us allow Winnie Odinga also to take part in this party. That's all we need to do. Na tuache hii mambo ya kutumia goons and any other Tom, Dick and Harry in town kuzungumzia mambo ya chama. Kwa hivyo Edwin Sifuna remains the Secretary General of chama cha ODM. Oburu Odinga remains the party leader. George Aladwa remains the party chairperson hapa Nairobi. Na tukitaka kufanya hii mambo mengi na tuache hizi sarakasi na hizo, najua kuna njaa mingi Mr. President, lakini tusilete confusion kwa hii chama kwa kuruhusu all your followers kuanza kutumia mtu yoyote hapa town kuanza kubweka na kuleta confusion ndani ya chama cha ODM. Kwa hiyo mengi na machache tunaomba kwa heshima Let us respect all the party organs. Let us respect all the party leaders until the time tutaona kuona mmoja wao ameresign ama tumekaa chini kama National Delegation Council na tukavote out mtu kama hiyo. Hiyo ndio njia ya kutoa mtu kwa kiti. Hakuna njia ya kutumia goons hapa town, ati goon anaanza kuita press conference ati tunaenda kukimbiza secretary general. Under whose orders? Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Just because you are aspiring for Nairobi youth leader, so you think you are more powerful, unaweza fukuza kila mtu yote hapa? When Raila was alive, we used to take orders from Raila Amolo Odinga. Ndio maana tulikuwa tunasema baba akisema fire ni fire. That's why it is Baba's order that fired Magerer. It is Baba's order that fired Ababu Namwamba. It is Baba's order that fired any other person that was fired. Right now we will take orders from the party leader ambaye ni Oburu Odinga and all the party organs to fire any other person and all the party members. Kwa hivyo hiyo mambo mengine ya watu kuongea hapa town ikome na ishe. Kama wewe ni Sangwenya, ukipewa pesa yako kula na usizungumzie ODM hapa town. Tutafanya uchaguzi hapa Nairobi, tutachagua youth leader, mambo itakuwa sawa. Asante sana. Thank you.